Nini Musa Hassan Mgosi, kwanza mchezo dakika 90 ulikuwaje?
Kwanza mimi nashukuru nawapongeza vijana wangu kwa kile ambacho wamekifanya, lakini nirekebishe tu kwamba sio kutamba. Nilikuwa nasema kitu ambacho nilikuwa na hakika nacho. Unajua ukisema kitu ambacho una hakika nacho unaonekana kama umetamba, au nilichokisema jana leo kimetokea kutokea.
Kimetokea.
Mimi huwa sipendi yani kutoa matambo wakati nimepata. Mimi nasema kitu mapema kwa sababu najua namna gani nimewatrain vijana wangu. Alafu kauli anaosema makocha wamekuja wengi, hakuna, kuna kocha wa under 20 na kuna mwalimu mkuu. Hakuna ubaya mwalimu mkuu kuja kuangalia vijana wake, lakini tunachoangalia ni session zetu za kuandaa wachezaji wetu, kwamba mimi ndio katika jukumu hilo, walimu wangu wakija kuniangalia nini nafanya, ndio kile nilichokionyesha.
Kitu gani, sehemu gani ambayo ulikuwa bora we zaidi ya kocha Musa Mgosi kwenye kikosi chake?
Mimi wachezaji wangu walikuwa bora kwa sababu walikuwa makini katika kushika maelekezo. Umeona, walikuwa makini katika kushika maelekezo, na ndio maana yeye ameona kama ameplay sana katika eneo letu, lakini hakuweza kufanikiwa. Sisi tulikuwa makini, tumepata nafasi, tumeitumia, wao tumeweza kuziba mianya yao na tumejua kwamba wao wanachezaje, ndio maana tumecheza vile. Kwa hiyo hichi kitu nirudie tena, nilikizungumza tangu jana. Kwa hiyo leo ilikuwa nikuja kuona tu.
Kwa hiyo na mmeshafika kwenye hatua ya nusu fainali, kitu gani mashabiki wa Coastal Union wakitegemea kuelekea nusu fainali?
Mashabiki wetu sio leo kwa sababu tumeshinda, muda wote huwa tunazungumza kwamba watarajie timu yao kufanya vizuri. Kwa hiyo waendelee kutarajia timu kufanya vizuri na yatakuja matokeo mazuri zaidi ya haya ambayo wameyaona wao.
Unaenda
Kombe laenda kwa sababu ndio maana tumekuja hapa. Kombe linakwenda, kombe laenda, ndio maana tumekuja hapa, na shida yetu sisi ni kwenda nalo kweli hilo kombe.
Pengine Young Africans anacheza kwenye hatua robo finali na nyinyi mmetinga katika hatua nusu finali. Lolote linaweza likatokea, huenda mkakutana nusu finali ama mkakutana kwenye mchezo wa finali.
Yaani hapa tusizungumze habari za Yanga, habari za Simba, sisi wote tukikutana naye nitakuja kukuambia tunafanya nini. Kwa hiyo nisubiri, ukiona kwamba nimekutana naye nikuulize, nitakwambia huyu, kila mtu ana dozi yake.
Kwa hiyo kila mtu ana dozi yake kutaka
Kwani ukienda hospitali wewe daktari anakupa dawa moja wote? Si anakupa kutokana na matatizo yako. Kwa hiyo atakapokuja yoyote nitaangalia matatizo yake, nitatoa dozi yangu kama kawaida.
Nusu fainali inakuwa ngumu kwa sababu kila mtu anahitaji kwenda fainali na kuchukua kombe hili. Vipi, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnapita kikwazo kinachofuata?
Mwandishi, sio nusu finali. Inapokuwa mechi tayari kuna ugumu kwa sababu wanashindana watu wawili tofauti. Huwa mimi ndo nachukulia hivyo. Kwa hiyo hizi nusu, hizi ni roho, hizi hatua, hizi ni hatua tu za kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo pamoja na ugumu wake tutajiandaa, tutawaandaa watoto wetu, tutaangalia nani tutacheza naye, alafu dozi itakuwepo ile ile tu.
Kwa kipimo labda cha dozi kwa hii robo fainali na kipimo, kwa mtu utakayekutana naye nusu fainali utaongeza zaidi au vipi?
Itategemea, nitaangalia matatizo aliyokuwa nayo. Matatizo kama ni makubwa tutaongeza dozi, kama matatizo madogo tutapunguza dozi.
Hatua ni tofauti.
Ndio taratibu za kutibu hizo.
Sawa coach, wanatanga na kutazama hivi sasa, lipi la kuambia kuelekea michezo ambayo imebakia?
Kwanza mimi naomba waiamini timu yao na waisapoti, na kama kutakuwa na uwezekano waje washuhudie, kwa sababu sisi tutafanya kile kitu ambacho wanapenda, kwa sababu tumejiandaa na tulikuwa na mkakati huo.
Wape neno la Kidigo.
Usinene ukamara bwana.